Aha, ndio Waswahili wanasema ni hiari na muktari unyoe ama usuke. Ni ushauri wako mwenyewe, ni juu yako mwenyewe unyoe ama usuke. Ndio tunasema hiari na muktari, hiari na muktari, uamuzi ni juu yako mwenyewe. Wewe utajua mwenyewe utanyoa ama utasuka. Hiari na muktari. Lakini kama kuna kitu kimekutokea na kitu hicho ni cha bahati kubwa sana, unasema ni kwa saada na sudi tu ndio nimefanikiwa, ni mapenzi ya jalia ndio nimefanikiwa. Ile saada na sudi ni bahati kubwa sana, ama nyota njema. Nilionana na mafulani kiwanja cha ndege. Ulionana naye? Ndiyo, ilikuwa ni saada na sudi tu tulionana kabla hajapanda ndege kuelekea Ujerumani. Saada na sudi, anza kutumia neno hilo, tunaonekana huyu ni Mswahili kweli kweli. Saada na sudi ni bahati kubwa sana, ni nyota njema. Lakini pia hiari na muktari, hiari na muktari ni kumwambia mtu uamuzi ni wako mwenyewe, unyoe ama usuke, uende au usende, hiari na muktari ni juu yako mwenyewe. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabau Fakera, nayuka huku nikiuweseka kwenda wazimu. Naam.